Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Of course, kwa mara nyingine tena hii hapa bana ni Entertainment Headquarter na unaisikia Public Media, na hii hapa ni public announcement, unaisikia live kabisa na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe, na tayari mimi nimekwisha kuzinyapia nyapia na kusogezea hii big announcement kwa uzuri kabisa. Lakini tu mimi nikwambie shout out mwanangu wa nguvu ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini pia kwa ambaye hujasubscribe basi hujachelewa, time bado ni yako, muda bado unao. Unaweza kusubscribe hapo chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma na itakujia kengele. Basi hakikisha pia kengele hile basi unaibonyeza ili ku turn on your notification. Bana, mchongo mzima ambao nimeupata kunako pita pita zangu ni kuhusiana na mwanadada Kemikali Chemical. Bana, Kemikali kama ambavyo wengi wanamuona yupo kitomboi kitomboi hivi, na huwezi amini kwamba amesisitiza kujioa mwenyewe. Hii inaweza kakushangaza sana na ukasema hii inakaa vipi na imekaa vipi. Unaambiwa kwamba rapa matata pabongo, namzungumzia Claudia Lubalo almaarufu kama Chemical, basi amesema kuwa ahadi yake aliyojiwekea ya kujioa ipo pale pale na anaweza kujioa hata mara 10. Akizungumza basi na Public Media kwenye public announcement hii, Chemical alisema kuwa hakuna kitu kilicho na thamani kama kujioa na kujimiliki mwenyewe, maana utajijali na kujiangalia zaidi mwenyewe na wala sio jicho la mtu mwingine. Mimi bado nasimama na maamuzi yangu ya kujioa mwenyewe, yaani naweza kufanya hivyo mara 10 na wala nisihitaji mtu pembeni. Mimi mwenyewe kwanza mgumu, nani wa kumuumiza mtima wangu? Hakuna kabisa, najioa mwenyewe bana. Hicho ambacho ndicho alichoweza kukisema Chemical, na mimi nimetia nukta hapo kwa kuweza kumnukuu. E bana, ukiangalia kweli anaweza akafanya hivi kwa kile ambacho ama kwa muonekano ambao bidada huyu Claudia Lubalo almaarufu kama Chemical, muonekano wake ambavyo unaonekana, ni watu walijiuliza huyu anaweza kaolewa, anaweza kawa na boyfriend, lakini amewathibitishia hilo bana, anataka ajioe, hataki kukimbizana na maboyfriend. Oh baby nitumie vocha na vitu vingine kama hivyo, baby nataka hela kodi, mambo mengine kama hayo. Yeye hataki hizo pigo kabisa, anajioa, anajilea na maisha mengine anaendelea. Lakini pia akitaka kuzaa sidhani kama atakosa basi kuweza kupata mtu wa kumsababishia yeye aweze kuzaa. Inawezekana kwa yeye ambavyo amewaza, na hii najua inaweza ikakushangaza sana, lakini pia kwa wagumu kama kina Chemical isiwashangaze. Huyu ni mgumu bana, huyu sio slay queen wala sio mdada mdada ambaye anataka kulelewa lelewa. Huyu ni mgumu, amekwambia kwamba atajioa mwenyewe. Mimi nimeona nikusogezee hiyo kwa faida yako wewe ambaye unaifuatilia Public Media, na hii hapa ni public announcement ambayo Queen of Social Media Ray Kavishe nimeweza kukusogezea hapo, na unaweza ukaichukua kwa faida yako, na unaweza ukawa ndo mara ya kwanza umeisikia kupitia hapa Public Media, na ukaweza ukawahadisia wana basi kwamba eti Chemical anataka kujioa. Dropisha comment hapo uniambie kwamba bidada huyu yupo right ama yupo wrong, amepuyanga ama amepatia. Dondosha maoni yako hapo niambie kama yupo right ama amepuyanga, afu baadaye baadaye mimi nitapita nao kuangalia wadau wana maoni gani ama wataendelea kumdisi vipi huyu bidada ama wangapi wataweza kumuunga mkono. Hapo chini kwenye comment section dropisha comment hapo, afu sisi tutaitazama kwa uzuri kabisa. So tulikuwa ukisikia basi ni Queen of Social Media Ray Kavishe na tia nukta hapo. Till next time, nikwambie tu bye bye.